Anatengeneza sukari, anakaa bingwa huko wa kichawi, anatengeneza sukari na kupata bwana, anahakikisha miguu yako yote inaondoka. Sasa basi, Zaitu Thamania hii kwa sababu ndani yake kuna mchanganyo wa kupambana na uchawi, kupambana tunaita na sihri na hasad, kupambana na mashaitani, kupambana na mabalaa haya ya macho macho ya nguvu za giza. Inayo nafasi kubwa kuhakikisha kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala unakwenda kupona kabisa. Lakini kuna ndugu zetu ambao akiwa mbali na mke wake anampenda sana, anakuwa na hamu naye sana. Yani kwa mfano umesafiri, upo Arusha, upo Marekani, upo wapi kwa kazi zako maalum, unakuwa na hamu kubwa sana ya mke wako, unakuwa na hamu kubwa sana ya mumeo. Lakini ukikaribiana naye tu, ukimsogelea, yani unamuona kama kaka yako, kama dada yako, yani unaweza ukatumia hata wiki wala hujamgusa wala hamuongei chochote kuhusu mahusiano. Unajua ni kwa nini? Kuna mifumo ambayo inajitengeneza yenyewe na inatengenezwa na inasababisha kuna kuwa na farka, kutokuelewana. Hata kama hamgombani kwa maneno, lakini kuna kuwa na hijab, kuna kuwa na kizuizi pale. Mtu anakingwa kumpenda mwenzake, kuwa na hisia na mwenzake. Cha kukusaidia wewe, fika The Gunda Dua Center upate dua, upate dawa, tuondoshe tatizo hilo. Unapokwenda kwa wataalamu hawa wengi watakwambia ni jini mahaba. Naam, ashikul mahaba, jini huyu yupo. Ukimsoma Dr. Osama Al-Iwadhi, naye pia ameeleza vizuri namna anavyoingia katika mwili wa mwanadamu na namna pia unavyotakiwa kumtoa. Lakini ninavyokuambia sasa, kama kuna dawa inayokimbizana na hivyo vitu kwa haraka sana, inawezekana umetumia dawa nyingi sana, lakini hebu jitahidi ujopate hii Zaitu Thamania bwana. Dawa nzuri sana hii. Zaitu Thamania ni dawa ambayo kwa kweli watu wanaijua, watu wanaifahamu. Dawa imefanya kazi kubwa sana hii, kwa sababu michanganyo hii, na kuna baadhi ya watu anaweza akajichanganyia mwenyewe huko. Hapana, unaweza ukasema mimi nitachanganya mwenyewe. Hapana, kila kitu kinakwenda bimiqdar, wa kulla shay'in ja'alnahu biqadar au bimiqdar. Kila kitu kinakuwa kina mipango na kipimo maalum.